Daktari Faustin Ndugulile aliendelea na elimu ya 9, lakini mwaka 1990 mpaka mwaka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na baada ya hapo aliendelea Afrika Kusini kati ya mwaka 2006 hadi 2007. Pia alihudumu kama meneja wa programu katika mpango wa damu salama. Daktari Faustin Ndugulile alijiunga na siasa mnamo mwaka 2010 na amekuwa mbunge wa jimbo la
Assalamu alaikum. Ndugu viongozi wa serikali na chama mliokuwepo hapa, ndugu waombolezaji wenzangu, mimi nimesimama hapa kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, ambako marehemu aliwahi kufanya kazi pale. Sasa namfahamu, nakumbuka mara ya kwanza kumuona marehemu Dr. Ndugulile, si niseme bahati nzuri au mbaya, walikuwa wanafanya mtihani na mimi ndo msimamiaji. Ndio mara ya kwanza mwaka 95, 96. Mimi nilikuwa nimewahi kidogo kusoma. Ndio first time namuona, na kama kawaida wanafunzi baada ya mtihani kila mtu anataka kujua majibu yake. Namwambia mimi sitoi majibu, majibu yapo kwa viongozi. Basi baada hapo akafanya internship yake akamaliza, na mimi nilikuwa nakwenda nje kwa ajili ya masomo zaidi ya PhD. Bahati mbaya tena ingine, 2001 wakati anafanya dissertation yake na mimi niko kwenye panel. Kwa coincidence yetu mbili za kwanza zilikuwa kipindi cha mitihani. Sasa sitaki kusema yalotokea kwenye mitihani, lakini dunia inakwenda haraka. Ghafla akawa naibu waziri wa afya. Na mimi namshukuru kwa kukumbuka kile kipindi cha mitihani. Kwa dokta tumekuwa tukifahamiana sana, na nakumbuka msisitizo wangu kwake ilikuwa wakati bado yuko Muhimbili pale CPL kwamba nataka siku moja ufanye PhD. Na yeye akawa anasema sawa, lakini ghafla 2010 akaniambia mimi naingia siasa baada ya kumaliza shahada yake ya MPH, Master in Public Health South Africa. Nikasema huko jaribu, na wote tunajua mafanikio aliyokuja kuyapata. Sasa ukirudisha nyuma kidogo tena, mke wake Dr. Magdalena nilipata bahati naye kumfundisha, na mimi naichukulia kama kutizama, niliposikia habari yake ya kifo tarehe 25 ilinistua kidogo, kwa sababu ni miaka michache tu iliyopita my rafiki yangu wa karibu Dr. Mwele Malecela alikuwa WHO Brazil, Congo Brazzaville. Bahati mbaya tulimpoteza akiwa Switzerland. Sasa kuja kusikia Dr. Ndugulile, kwa sababu ndo toka tumesherekea, tunasubiri mwezi wa Januari achukue nafasi hiyo, ilinisikitisha kusema kweli, kwa sababu ni mtu ambaye aliondoka hapa amepanda ndege mwenyewe, sio kwamba alikuwa kwenye stretcher au ambulance. Unajua vifo hivyo mnajitayarisha kidogo, lakini hiki mtu mnamuona anatembea alafu ghafla mnasikia kwamba mmempoteza, huwa ni mshtuko mkubwa kwa nchi kama nchi. Na mimi niungane tu kumpa pole Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni nchi yetu, hizi nafasi mbili kubwa ambazo zilikuwa zinatuweka kwenye ramani ya dunia sio rahisi sana kuzipata. Mimi niko sekta ya afya, najua process yake ni ndefu. Ile ya kwanza, Mheshimiwa mbunge wakati huo alikuwa waziri, Mheshimiwa Ummy alipigania kweli kweli.
Tukaipata ile ya kwanza, na hii ya pili vile alitoa mchango mkubwa sana. Lakini mimi nasema yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kubwa kumwombea daktari huko alipo, Mungu aweke roho yake salama. Na mimi nashukuru wenzangu wengi nawaona wako hapa. Mkuu wetu wa MSD katoka all the way from Nairobi, Laurian, kuna mkuu wa Ocean Road tuko naye hapa, mkuu wa MDH, wote ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu, na ilikuwa ni bridge kubwa sana kati ya kwake sisi wafanyakazi wa sekta ya afya na Waziri Ummy wakati ule bado yuko pale, na wote mnakumbuka alikuwa naibu wake. Kwa ilikuwa daraja kubwa sana. Kwa hili tutamkumbuka sana sana. Na narudia tena, tumwombee Mungu huko alipo, aweke roho yake salama. Na ujumbe wangu mdogo tu kwa sisi tulobaki, mbali ya kumwombea Mungu, ningeomba sana kukumbushia tena tuangalie afya zetu kwa kufanya vipimo kila mwaka, na kila mtu anajijua. Kuna wale wanaohitaji kufanya mara mbili kwa mwaka, kuna wale wanaohitaji mara moja kwa mwaka, kuna wale wanaohitaji kumuona daktari kila mwezi. Kwa kila mtu ajaribu kufanya introspection, ajitizame yeye mwenyewe kwamba nini anachotakiwa kufanya, kwa sababu ugonjwa ukigundulika mapema ndo matibabu yake yanaweza kuwa mapema. Kwa mimi niko naomba kwa hayo machache, kwa Magdalena na family na watoto, poleni sana, na sisi wote tuko hapa ku nani. Sasa ratiba inayofuatia tamwachia mheshimiwa mbunge, lakini tu twendeni kwa wastani kidogo. Asante sana, poleni.